Usikose burudani kibao. Pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Pumzi ya kutosha semaji.
Pumzi ya?
Umeshusha pumzi ya kutosha.
Ya, tumepoteza nyumbani. Mechi ya kwanza tunapoteza nyumbani msimu huu. Na kusema kweli tumepoteza dhidi ya mpinzani ambaye tulikuwa tunaona kabisa kwa game ya leo tulikuwa tunamudu vizuri sana. Lakini kimsingi ni mpira, tumepokea matokeo na tunaenda kujipanga kwa ajili ya mechi zinazofuata.
Semaji, pengine kukosekana kwa Tegis kwenye mchezo huu inaweza kawa ni sehemu ya nyinyi kupoteza mchezo.
Sijui, lakini of course kwa tunatamani kila mchezaji aweze kushiriki kwenye mchezo huu, lakini akikosekana mchezaji yoyote tafsiri yake ni kwamba mnapunguza nguvu. Of course kwa nafasi ya Tegis kwa sababu ni mshambuliaji na ana wastani wa kufunga kwenye kila mechi, ukimkosa kwenye mechi muhimu kama hii tafsiri yake ni kwamba unakuwa umecheza kama pungufu. Lakini yote kwa yote, msitarajie Singida Black Stars itaanza tena kulalamika lalamika kuhusu marefa. Tumeshatoka huko, mambo mengi kama haya huwa yanajirudia, tumechoka hata kulalamika kwenyewe. Tulitarajia labda FVS inaweza ikaja kuwa msaada, lakini katika matukio kama haya ambayo yanalalamikiwa, imetushangaza hata tukio hili la leo la penalty hatuelewi, lakini coach, refa amefanya kazi yake, naamini yeye anajua zaidi kwa sababu ndio mwamuzi wa mchezo. Lakini kama kuna shabiki anaamini ile ni penalty kweli, anastahili red card.
Kama kuna shabiki
Kama kuna shabiki au kuna mdau yoyote anaamini ile kweli ilikuwa ni penalty, basi hata yeye anastahili red card, sio ile red card iliyotoka uwanjani peke yake.
Binafsi yako wewe uamini kabisa kama ni penalty?
Mimi kuamini au kutokuamini hakutabadilisha chochote kwa sababu mwamuzi ameshaamua na mwamuzi ana mamlaka yote. Lakini kama kuna shabiki anaamini kweli ile ni penalty, sijui nitaenda kuangalia tena, labda nitakuwa niko sober.
Mnaenda labda kuandika barua yoyote ya kwa hichi ambacho mmefanyiwa siku ya leo?
No, hapana. Hii mechi imeisha, tumepokea matokeo na sikubali kushindwa, si mshindani. Tuwapongeze pia Simba, walikuja kwa kutuheshimu, wametupa game nzuri na licha ya kwamba jitihada zote tulizofanya hazikuzaa matunda. Kwa hiyo hatuwezi kulalamika kwenda kuandika na mabarua kwa ajili ya mechi, hapana. Hili limeshatokea, mpinzani amepata matokeo ya ushindi, tunampongeza.
Na
Kwa maana hiyo hauamini kama kuna sehemu yote mpinzani wenu aliwazidi hii leo kimchezo?
Sasa hiyo itakuwa ni kiufundi. Kama kuongea kiufundi nadhani mwalimu anaweza kuongea vizuri zaidi. Lakini kwa wastani wa kawaida tu kuna makosa mengine na ni lazima pia tujilaumu wenyewe. Zipo nafasi ambazo tujaribu kutengeneza hatukuzitumia vizuri, lakini pia namna ambayo tulikuwa tukicheza unaona kabisa hatukuwa tunatengeneza pressure kubwa ndani ya dimba la mpinzani. Kwa sasa hayo siwezi kuyaongea kiundani kwa sababu mimi sio mtaalamu wa kiufundi. Lakini kimsingi kwa ujumla pia tuwapongeze wachezaji wetu kucheza mechi kubwa kama hii yenye tension kubwa, mechi ambayo imezungumzwa sana mitandaoni, imetengeneza pressure kubwa, ukaona wachezaji wameweza kuhimili na mechi ikawa 50-50, unawapongeza kwa kazi walifanya, na naamini yale ya kiufundi anaenda kurekebisha kwenye uwanja wa mazoezi.
Semaji, tukiangalia head to head michezo mitano mmepoteza mbele ya mpinzani huyu huyu, mchezo mmoja mmetoa sare. Ni dhahiri nikisema kwamba Simba ni kipimo kigumu kwenu nyinyi?
Mimi nilikuwa nawaambia kila siku na nyie hamtaki kuniamini. Simba wakicheza na Singida huwa wanakuja wanatukamia.
Wao wanasema mnawakamia.
Sasa leo nani kapata red card?
Mnakamiana.
Hivi unajua maana ya red card? Ukipata red card tafsiri yake wewe umekamia, umekuja kucheza mchezo wa hovyo, umecheza rafu nyingi na rafu mbaya mpaka unapata red card. Kwa hiyo leo ile teknolojia pia imetusaidia kujua kile ambacho tunachokisema ndio huo ukweli. Hawa jamaa huwa wanatukamia. Wako tayari watuvunje miguu, wapo tayari watutengenezee vilema kwenye timu yetu ili wapate matokeo ya ushindi. Ile red card haikuja kilele mama. Bila kukomaa na teknolojia. Bila kukomaa na teknolojia pengine red card isingetoka. Lakini tumepongeza benchi letu la ufundi limeenda kuomba review ya lile tukio na hatimaye red card imetoka. Kwa hiyo wale ambao walikuwa na mashaka wakihisi labda nazungumza tu wameona hawa watu wakija kucheza na Singida wanafanya mechi zetu zinakuwa ngumu, ndio maana hata matokeo yetu kupata matokeo yanakuwa magumu kwa sababu tunakamiwa.
Sio kwa sababu na nyinyi mnawakamia ndio maana wenyewe nao wanakamia.
Tungepewa kadi nyekundu kama tungekuwa si ndio tunaokamia. Kila siku tunaongeaga hapa tunakamiwa, tunakamiwa. Sasa leo tumekamiwa na red card imetoka na mmeona. Lakini mwisho wa siku huu ni mpira wa miguu. Matokeo yaliyopatikana ni matokeo ambayo mshindi amestahili kushinda leo hii. Hata sisi tulikuwa tunastahili kushinda, lakini ndio hivyo tumepoteza.
Semaji la kwangu tu la mwisho, ungekuwa ni sehemu ya ushauri, ungeishauri nini Simba? Wana kadi tatu mpaka sasa, mechi tatu.
Niwapongeze wana hat-trick.
Unawapongeza kadi nyekundu?
Tuwapongeze.
Wana hat-trick. Kupiga hat-trick ya red card si mchezo.
Semaji.
Kwa hiyo tuwapongeze kwa hat-trick ya red card, lakini mwisho wa siku hiyo inatoa picha kwamba si timu yenye nidhamu uwanjani. Timu yenye nidhamu uwanjani haiwezi kupata kadi tatu mfululizo nyekundu kwenye mechi tatu mfululizo.
Tatu.
Kwa nadhani wao pia wataenda kulichukua. Siwezi kumshauri mpinzani wangu akafanye vizuri. Mimi naombea wapate ije ifike first 11 yote na red card. Tuna mechi ya marudiano hapo mbele. Tukifikia mechi ya marudiano watakuwa na kadi nyekundu 11 first 11. Ataingia hata Chiko.
Na Ahmed Ally hapa ameulizia kwamba ile mchakato wenu, ule kampeni yenu ya upatu vipi leo kwenu nyinyi umeondoka na shilingi ngapi?
Bana leo bana striker wetu hajafunga. Na wao striker wao hajafunga. Kwanza alikuwepo?
Alikuwepo na kacheza.
Kwa hiyo leo bwana, leo upatu unalala patupu, hakuna ambaye anaondoka na chochote. Lakini inshallah sisi tunaamini striker wetu atapata goli kwenye mechi inayofuata tunacheza hapa na Polisi, na inshallah tutaendelea kupokea hayo mapato. Bwana, asanteni sana.